Rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Nahmadu wa nusalli ala rasulihil karim. Faman faradha fihinna alhajja fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim wa sadaqa rasulihil karim wa nahnu ala dhalika minash shahidina washakirina walhamdulillahi rabbil alamin. Sheikh Said, baraka yetu, naomba utufungulie inshallah fatha hii.
Ewe macho, macho yanazini, ewe macho, macho yanazini, ukitazama kwa macho mawili, tena kutazama kwa kutamani, macho yanazini, macho yanazini. Funga matamanio ya macho yako sahiba, tena weka uzio, adhkar ni tiba. Funga matamanio ya macho yako sahiba, tena weka uzio, adhkar ni tiba. Tutachoma kwa macho, kwa macho, kwa macho, tutachoma kwa macho, kwa macho, kwa macho. Ainaini tazniani, ainaini tazniani, tutachomwa na moto, tutachomwa na moto, tutachomwa na moto, tutachomwa na moto. Funga macho sahiba, macho sumu hakika. Funga macho sahiba, macho sumu hakika. Macho ewe macho, macho yanazini. Ah, ewe macho, macho yanazini, ukitazama kwa macho mawili, tena kutazama kwa kutamani, macho yanazini. Ah, macho yanazini.
Al-ainani tazniyani wa zinahuma an-nadhar, macho mawili yanazini na zinaa yao ni kutizama. Waliyadain, na mikono miwili vivyo hivyo inazini, wazinahuma albatshu, na zinaa yao ni kule kukamata. Mwenyezi Mungu hakusema la tazinu innahu fahishatan wa saa sabila, alisema la taqrabu zina, usikurubie, liannahu ya'lam Anna ash-shaytana lamma ya'khudhu bani adama ila zina la ya'khudhuhu mubasharatan innama yakhtu bihi khutwatun khutwa. Anajua shetani akimuita mtu katika machafu ya zinaa hamuiti ile moja kwa moja, ila anamuita kidogo kidogo. Ndio Mtume asema nadharatu masmuma, ile kutizama kwa sumu, sahamu min sihami iblis, ni mshale miongoni mwa mishale ya Iblis lain. Faman tarakaha min ajrillah, atakayeacha kutizama lakini kwa ajili ya Allah. Maana utamwona mtu amekaa maskani na maustadhi wenzie, mfano ukapita ule mzigo, kabla hajaangalia wanatizamana machoni, kama amemwangalia basi wanaanza kuchungana mapema, kutana inama hivi, au mwingine si anaona anakuja hivi, sasa yeye anageuka mapema hivi ili ashtuke, oh, kumbe ndo hivi. Sawa eh? Faman tarakaha min ajrillah, atakayeacha kutizama kwa ajili ya Allah, abdaltu lahu halawata liman yajiduha fil qalb, Allah atampa utamu wa imani, atauhisi moyoni mwake. Sayyidina Ali aliambiwa kwa niaba ya sisi, ya Ali la tatbi'i nadharata ila nadhar, usifuatishe jicho angalizi la mwanzo kisha angalizi la pili. Fa innal ula laka wathania alaika, lile la mwanzo ukitizama upati dhambi kwa sababu ni bahati mbaya, rudisha sasa. Ukirudia la pili unaanza kuzidraw dhambi zako. Kwa hiyo sisi ni wakosefu, lakini Mwenyezi Mungu fihi nafahatin fata'aradhu biha ay almubadara, ametuwekea ofa mbalimbali ambazo tukizitekeleza tutapata extra, tutapata mazide katika amali, lakini pia ametuwekea milango ya istighfar, kwa sababu kila binadamu ni mkosa na ubinadamu ni kukosea jamanini, eh? Inna Allaha yabsutu yadahu billaili liyatuba musii'un nahar, Mwenyezi Mungu ameinyosha mikono yake usiku kusubiri kwa hamu toba ya yule ambaye amefanya madhambi yake mchana apate kumsamehe. Hakuna kitu kidogo, na Mwenyezi Mungu hafanyi kwa kuonea wala kwa kupendelea eti eh? Yani ya reti, si unajua kuna mtu anaitwa kipofu, na hapa tunao kwa bahati mbaya, wala sisemi kwa ubaya. Yani kipofu hajui mchana wala hajui usiku unavyoingia. Ukizuka moto hapa pale tunapokimbia moto, yeye ndo anapokimbilia pale. Ndo maana idha btalaitu abdi bihabibataihi, yani ainain, fasabara wahtasaba awadtuhum aljanna. Anaeleza katika hadith qudsi, Mungu mwenyewe husema, nikimpa mtihani mja wangu kwa kumnyang'anya vipenzi vyake viwili, kesha akawa na subira kwa vipenzi viwili hivi, namuingiza wapi? Peponi. Akawa na subira juu ya mtihani ule na akawa na istiqdamu alfadhail, kwamba Mungu atanilipa. Ni mtihani mkubwa sana huo. Sasa wewe uliopewa jicho, ukimwona mwanamke ajanib, si halali wako, si haramu wako, ukigeuza lile jicho kumtizama, wallahi ya reti ungeona ile ghadhabu ya Mungu inayoshuka kwa jicho lako, ungemwomba Allah akufanye kipofu usione tena. Lakini macho hayashibi na wala hatutosheki, si mbali hivi sasa kwenye hewa fil hawa kuna machafu yanaingia kwa Bluetooth, kuna machafu yanaingia kwa YouTube hizo picha zinatoka USA zinaingia Tanzania, zingine zinatoka Tanzania, picha za uchi zinapita tu hapa, hatuoni hapa. Ni hatari kweli kweli. Zama za Nabii Allah Musa alikuwa anataka aombe salatu istisqa, sala ya mvua, sala ya mvua. Sasa anaomba dua, mvua hainyeshi. Mwenyezi Mungu anamwambia inna baina sufufi musallina rajulan asi, katika hizo safu kuna mtu mmoja kaniasi, mvua haiji. So dhambi huwa musabbibu hirmanu rizqi, huwa musabbibu hirmanu taa, huwa musabbibu hirmanu ilmi. Yani dhambi inaleta chaka ya mambo mengi. Unanyimwa taa, ukiwa na dhambi unatiania inshallah leo nitasali qiyamu laili, inakupita mpaka alfajiri. Unatiania nitaenda Maka, kila mwaka unapiga tarehe na uendi Maka. Umeona mambo hayo?
Katangaza Nabii Musa, man kana asiya lillahi falyakhruju min huna, anayejijua amemwasi Mungu atoke. Riwaya ni nyingi, lakini baadhi wanasema Mwenyezi Mungu akampa wahi Nabii Musa akamwambia, uko majabalini yuko mzee kipofu miani, yaani akija hapa hakuna mambo mengi, mvua tu. Yule babu kusogea pale, babu mwenyewe kipofu, mvua hiyo. Nabii Musa akamkabili, hebu tueleze siri, una mangapi wewe kwa Mungu? Ambia sina mengi mimi, sina. Lakini alipita mwanamke hivyo alivyojua vaa najua mwenyewe. Nikamtizama, ile kumtizama nikarudisha macho, nafsi ikanchukua, nikaangalia tena, nikajiambia hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, jihesabieni wenyewe kabla hamjawekwa katika hesabu ya Mungu. Nikachukua screwdriver ndefu kama hivi bisibisi, nikatoboa jicho langu, nikazungusha, nikatoa nyama yote, nikatoboa na hili la pili, mpaka leo nimekuwa hivi. Hofu hiyo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa mbele yetu hapa kuna ibada ya hija, ibada ya hija ambayo iko Maka. Kuna hija na umra. Umra unaweza ukahiji wakati wowote, lakini hija Allah asema alhajju wa shuhuru maalumati, na misimu yake. Na maana ya hiji, maana ya hija, alhajju maanahu alqasdu, kukusudia, sawa, lakini unakusudia kwenda katika nyumba ya Mwenyezi Mungu tukufu. La yashuddu rihal illa bi thalatha. Muislamu katika ziara zake zote atembee, lakini miji mitukufu hii asikose kwenda. Kibarul ulama wanasema ibada ya hija ni ibada ambayo inakusanya karibia nguzo zote hizi za Kiislamu, karibia zote hizi nne. Pale watu watatamka shahada hija, mambo ya utoaji zaka yapo, lakini kuna kufunga ndani yake inatokea mara nyingine. Lakini mbali ya hivyo ibada ya sala itakuwepo pale, japo kwa kukusanya. Mtume anasema hivi, alhajjul mabrur laisa lahu jazaa'un illa aljanna. Hija nzuri ile haina malipo pepo, na sisi tunaitaka pepo, hatuna chingine tunachokitaka. Lakini pia kuna mtu mmoja Bi Maryam al-Ghanawi asema alitia nia yake, asema kila mwaka atakuwa anakwenda hija na atakuwa anakwenda kufanya ziara kwa Mtume Muhammad. Na watu wengine wanasema mtu kaenda hija kaenda tena. Huyo Imamu Abu Hanifa kaenda karibia hija sijui 54, kila mwaka alikuwa akienda hija. Na alikuwa akikutana na Imamu Malik. Na kwa kweli tutumie fursa hii kushukuru wenzetu wengi ambao wamekwenda huko, wakirudi huku. Siku moja Sheikh Omar Almasi aliniambia maneno hayo, na siku nikienda nami Maka nataka nikashuhudia. Alisema hivi Sheikh Omar, siku shekhe ukienda Maka mara moja utakuwa utaki, kila mwaka utaka uende Maka, kila mwaka utaka uende Maka. Na mimi nina hamu napo. Yuko mwanachuoni mmoja alienda Maka akaenda ziara Madina. Alipofika pale Madina pale kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama, akavua viatu vyake akawa anatembea miguu peku peku. Akaambiwa, kwa nini unatembea? Asema, hapa nimesikia ndo alipokuwa akiishi na kutembea Mtume Muhammad. Pengine nyayo yangu moja ikagusana na mguu wa Mtume Muhammad. Ile shakhsia, hivi tulivyomsema Mtume, kumsalia Mtume, ufikiri ukifika pale katika kaburi lake itakuwaje? Haya ni mambo mengine kabisa. Mi binafsi zamani niliomba Mungu na mimi nisiogope sana, pengine ndio kinachochelewesha kwenda hija. Niliomba Mungu, unajua jadhba. Wakati najenga nyumba ya mamangu nikasema sasa namuomba Mungu nikienda Maka nifie huko huko. Sasa nyingine inakuja ile nafsi, siendi naye mmoja kati ya wake zangu. Kila nikitaka kwenda Maka ananiambia si usubiri kwanza, ukishakuwa baadaye mtu mzima pengine ukienda utatuacha sisi. Sasa nikamwambia wewe unajua mimi nikienda nakufa, si umeomba? Nikamwambia kweli, lakini nimebadilisha dua kwamba niende mara moja nirudi, niende tena nirudi. Ishakuwa mzee mzee basi ndio angalau nikafie huko. Sawa Na kufa huko pia ni bahati eti Hakuna ubaya sana. Kuna tajiri fulani alienda Maka. Sasa kuna ajali zile za majengo zilitokea. Mtu mmoja akaja kuniambia, Sheikh, nasikia bwana fulani kaondoka Maka bwana. Mtu mmoja akanijia akamwambia, kwa bahati gani afie Maka anarudi, na karudi kweli bwana. Nikamwambia kwani wote watakufa Maka, yule afii Maka yule. Nikasema angalau leo dini imejulikana. Zamani mtu akifia Maka anaambiwa ana dhambi. Bwana ukiona dhambi huko urudi. Sasa na mimi niliomba, lakini namwomba Allah isiwe safari hii niende nirudi, kufa kusikie hivi hivi ndugu zangu, sawa eh? Sasa tunaendaje endaje Maka? Usiniulize mimi sijui tunaendaje endaje Maka. Sheikh, hebu tutengenezee barabara, tunaendaje endaje Maka ili angalau tupate faida yake.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, leo siku ya Ijumaa, siku ya tarehe 12 mwezi wa kwanza, mawaita waandishi wa habari na waumini wengine kuja kuzungumzia ibada ya hija, ibada tukufu ambayo imeifanya manabii waliopita, Nabii Ibrahimu na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume wa mwisho na mwombezi wetu. Na sisi tuna taasisi yetu inaitwa Jabal Hira, ni taasisi yenye viongozi wazoefu, na tunashukuru bahati mwaka huu kuzungumza na Shehe Othman Michael awe mmoja katika msafara, kwa sababu yeye juu ya kuwa haja kwenda Maka, lakini sawa sawa kama alikwenda Maka, kwa sababu mambo yote ameyasoma na anayajua. Tumezungumza naye, tumekuona kwamba naye safari aende ila aweze kuhamasisha watu na kuongoza watu katika kila sehemu. Nashukuru kwamba na ofisi zetu ziko Lumumba na Mafia, mkabala msikiti wa Manyema, ghorofa pili, chumba namba 12. Kwa hiyo tunawakaribisha wote mahujaji, twende na safari. Taratibu zimebadilika, sio kama zamani. Mpaka Shabani 25 mahujaji wote wao washakamilisha kila kitu, idara hii inataka, sio kama zamani ule uzoefu mpaka baada ya Ramadhani watu ndo wanashughulika. Safari mtu ukichelewa kufanya mambo mapema, basi umekosa hija kama una nia kusafiri. Nataka mpaka Shabani 25 watoto shakamilisha kila kitu, ila tujajipanga kwa ajili ya safari ambayo safari itakuwa mwezi wa 6 tarehe 9. Kwa tunashukuru sana safari tulikuwa na shehe tukuvalia kusafiri naye na taasisi yetu, ila tupate hamasa zaidi. Sina zaidi, namrudisha mwenye shehe aweze kuendelea zaidi.
Alhamdulillah, mazungumzo mafupi hayo yamekuwa ni yenye kueleweka, na mimi niseme kama tulivyosisitizwa na wataalamu wa safari, kumbe taratibu zinatakiwa mapema iwezekanavyo. Waislamu itakiwa kila pahala tutie nia kubwa kubwa, tutie nia kubwa kubwa, japokuwa wenyewe wanasema hakuna nyumba inayojengwa na nia, lakini katika Uislamu mambo mengi huzingatiwa na nia. Waswahili wanasema penye nia pana njia. Nilimsikia shekhe akasema safari zinaanza mwezi wa 6. Katika mazungumzo tulioyasema. Sasa basi, Muislamu ambaye huna kitu, wewe tia nia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukichungulia mfukoni hata Kibaha ufiki. Mwenyezi Mungu anataka umwachie yeye mambo yake. Mimi nasema mwaka huu ikiwezekana, nchi ya Tanzania ipeleke mahujaji wengi Maka kuliko nchi nyingine yoyote, na haya yanawezekana, na haya yanawezekana. Mimi nasema kuhiji si uwezo tu, bali pia ni taufiki yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo nafikiri mawasiliano yako njiani yanaonekana, namba zinaonekana hapo, insha Allahu khairi. Ambaye ameelewa maneno haya basi atapiga simu zake, na alhamdulillah. Mwenyezi Mungu ni muweza wa kila kitu. Mwaka jana binafsi nilitia nia kwenda hija, nia yangu iko pale pale, Nikamwambia Sheikh Saimu Gwao, kama nitakufa basi nihesabuni kama ni sehemu ya mahujaji. Kuna mengi hapa kati yametokea, lakini nia inaokoa. Binafsi imani yangu ilishuka chini, nikasema pengine sitosafiri, lakini sasa naona dalili na idraki zipo. Kwa hiyo inshallah twendeni safari hii, safari njema, safari ya Maka. Wacha tuishie hapa, kwa mara nyingine tutarudia tena, tutakujuzeni kwa sababu binadamu mara kwa mara ni kukumbushwa tadhkira. Amir Sab, Sheikh Mchumia na Sheikh Abdallah, Sheikh Omar Muhia, tuwekeni azma, twendeni Maka, twendeni Maka na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatulipa kila la kheri.
Amin.
Bifadlillah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin.
Assalamu alaikum.